Kwa karibu uweze kuzungumza nao ili waweze kukusikiliza nini ambacho umechowaletea kwenye eneo hili. Karibu sana.
Wazazi oye! Kina mama safi. Tulikuwa na msemo mmoja sasa, kina mama moto moto moto, mwenyewe ndio nimekuja na uwasha moto. Lakini ziara hii ni ya mheshimiwa wetu mpendwa, mbunge wetu wa jimbo la Ukonga, na kwa upendo aliokuwa nao, wala mimi hata msingeniona hapa leo, ningejifanya naweka ratiba. Lakini kuna jambo nikawa nimemgusia, akasema hapana, naingia huku. Sisi tumekuja kwa mambo mengine tu ya maji, siwezi kuwaficha. Lakini mheshimiwa mbunge kwa upendo wake mkubwa, kwa lile nililomgusia, akasema hapana, naomba twende tukamwone mwalimu mkuu. Kwa hiyo hata ziara ya shuleni hatukuwa nayo, lakini ni kwa sababu sisi ni viongozi tunaofanya papo kwa papo, maneno kidogo, kazi sana. Hatusubiri muda ambao ni wa kuandika. Sisi hatuna proposal, sisi ni hapo hapo. Naomba mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Wangapi wameunda vikundi ya kina mama na waona mpo wengi? Mna vikundi? Tunaenda kufungua mikopo. Tuendelee kuishi kwa matumaini. Sawa eh? Tunaenda kufungua mikopo kwa ajili ya kusaidiana ujasiriamali wetu. Mimi na kausha damu. Kwa njia pekee ya kuwatoa kwenye kausha damu ni kuwaleteni kwenye mikopo ya halmashauri yenye masharti na taratibu rafiki. Lakini jingine kilichotushawishi zaidi, nadhani tunaona banda lile hali yake, na hapa tuna watoto na nyinyi ni wazazi, bila shaka mnajua madhara ya mabati yenye kutu. Na sehemu kubwa hapa mabanda yetu naona ni ya bati. Ningewaomba tu kwa nia safi kama wazazi na mimi kama mzazi, tuangalie mazingira ya watoto wetu pia. Bati zenye kutu sio rafiki, tuziondoshe, tubaki na bati ambazo ziko vizuri, japo nayo ni hatari, lakini kuna nafuu kidogo kuliko ni mtoto kujikwaa kwenye bati lenye kutu. Na watoto tunajua sometimes wanafukuzana, wanakimbizana, si ndio eh? Kwa hiyo nikawa nimeomba tupite hapa tumsalimie mwalimu kwa ghafla. Ni kweli hatujamwambia, lakini kama wazazi limetugusa. Ningeomba na lile kama mfano mwalimu, angalia namna ya kuliondoa hapo ili mwenyewe aweze kulirekebisha kwa maslahi mapana ya watoto zetu.
Ya changamoto iliyopo ile ya eneo. Kwa hiyo tutakapopata kuwa tuko clear sasa, ndio tunaweza kutengeneza sasa vizuri na wakakaa wakatulia.
Mwalimu mkuu, nashukuru sana. Mlinichagua niwe mwakilishi wa wananchi pamoja na wote, hata wanafunzi wangu. Kuanzia leo, kama mnataka kuweka banda la temporary, nimewapa ruhusa mimi, wekeni. Hakuna mtu wa kuwazuia, na atakayewazuia nifuateni.